Mungu yu pamoja, Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nawe, ewe mama. Mungu yu pamoja, Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nawe, ewe dada. Usiogope, Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nawe, ewe baba. Usiogope mjane, Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nawe, ewe mama. Usiogope yatima, Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nawe, ewe baba. Mungu yu pamoja, Mungu yu pamoja nasi, Mungu yu pamoja nasi, ewe kaka. Usiogope mapito, Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nawe, ewe kaka. Usiogope shida, usiogope adha, Mungu yu pamoja nawe, ewe kaka. Usiogope watesi, usiogope wachawi, Mungu yu pamoja nawe, ewe mama. Usiogope mama, usiogope baba, Mungu yu pamoja nawe, ewe baba. Usiogope maadui, usiogope kaka, Mungu yu pamoja nawe, ewe kaka. Unapofanya kazi, fanya kazi, usiogope wachawi, ewe kaka. Unapolima shamba, tena lima kwa weledi, usiogope watesi, ewe kaka. Unapofanya biashara, usiogope wachawi, tena weka na bidii, ewe dada. Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nawe, ewe kaka. Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nawe, ewe dada. Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nawe, ewe mama. Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nawe, ewe baba. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kujifunza kipengele kimoja cha kumtambua Mungu ni nani kwenye maisha yetu. Mungu ni nani kwenye uchumi wetu. Mungu ni nani tunapofanya shughuli mbalimbali za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mtakatifu kwa majira na nyakati kama hizi ambazo Mungu umezikusudia kwamba watoto wako tusikilize neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Panapokuwa na neno lako Bwana, mapepo na majini, nguvu za giza na roho za utawala wa shetani huwa zinapenda Mungu sana kuinuka juu ya maisha yetu, ili Mungu tusisikilize neno lako kwa ukweli. Katika jina lako Yesu Kristo nasimamisha kila aina ya nguvu za giza, kila aina ya upofu ambao Mungu unasababisha watoto wako wasisikilize neno lako katika jina lako Yesu Kristo, maana neno lako Mungu ndilo taa ya miguu yetu. Katika jina lako Yesu Kristo, naomba Mungu neno lako lifanyike mwangaza katikati ya maisha yetu, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Naomba hayo tunakushukuru katika jina lako Yesu Kristo, naomba hayo tunakushukuru, amina. Kama nilivyokwisha kuzungumza kwamba kichwa cha somo letu kinatuhabarisha juu ya kumjua Mungu wetu kwamba ni nani kwenye maisha yetu. Biblia kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ile ya 20 na kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Neno hili ni neno ambalo kiufupi ni neno ambalo ukilitazama kikawaida kawaida unaweza ukafikiria kwamba neno la kawaida kawaida, lakini neno hili linatufundisha namna ya kumjua Mungu, kwamba tumjue Mungu kwanza ili tuwe na amani. Tumjue kwanza Yehova ili tuwe na amani. Nini maana ya kumjua Mungu? Nini maana ya kumjua Jehova kwenye maisha yetu? Kuna faida gani kumjua Mungu? Ukimjua Mungu maana yake nini? Ukimjua Mungu kuna nini? Ndani ya kumjua Mungu unapata nini? Ukimjua Mungu ili uweje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama maneno ya Mungu yanavyotuambia kwamba mjue Mungu ili uwe na amani. Utakapomjua Mungu kwenye maisha yako utakuwa na amani. Utakapomjua Mungu kwenye ndoa yako utakuwa na amani. Utakapomjua Mungu kwenye kazi yako utakuwa na amani. Mjue kwanza Mungu ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mjue kwanza Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Ayubu alimjua Mungu, ndio maana misukosuko ilipokuja hakuwa na shida, kwa sababu alijua nini kinachoendelea. Ayubu aliishi kwa matakwa ya kumjua Mungu, aliishi kwa kumtegemea Mungu, hakuishi kwa kutegemea binadamu, hakuishi kwa kutegemea waganga, aliishi kwa kumtegemea Mungu. Ndiyo maana alipopata magonjwa alijua ya kwamba magonjwa haya ni ya muda tu, yanapita, lakini yataisha. Yatakapoisha nitabaki na Mungu wangu. Niko na magonjwa lakini Mungu wangu yupo. Sina magonjwa, Mungu yupo. Wapendwa, tunajifunza kumjua kwanza Mungu. Tutakapomjua ndipo tutakapokuwa na amani. Tutakapomjua ndipo tutakapofanya maombi vizuri. Tutakapomjua ndipo tutakapofanya ibada vizuri, tukijua kwamba tunayemtumikia ni nani, tukijua kwamba ibada hii ni kwa sababu gani, kwa nini tuko ibadani, kwa nini tunafanya ibada, kwa nini tunaomba, ni kwa sababu tushajua kwamba kwake kuna kila kitu, kwake kuna uponyaji, kwake kuna afya, kwake kuna fedha, kwake kuna dhahabu, kwake kuna kila kitu, kuna mali na dhahabu. Tukishajua kwamba kwa Yesu kuna mali na dhahabu, Hatutaweza kupata shida, hatutaweza kupata adha. Mungu wetu atusaidie sana kwenye maisha yetu. Mungu asaidie afya zetu tuweze kupona, hata kama tukipitia katika wakati mgumu, mpendwa, hata kama tukipitia katika adha iliyo ngumu, lakini lazima utambue ya kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu. Ndiye Mungu aliyekaa kipindi chote na Ibrahim, ndiye Mungu aliyembariki Ibrahim, huyo huyo ambaye leo unamdharau. Ndiye Mungu aliyesimamia maisha yetu na anaendelea kusimamia maisha yetu na anaendelea kusimamia uchumi wetu. Tuna survive, tunaishi kwa sababu ya Mungu, tunatembea kwa sababu ya Mungu. Mungu wetu atusaidie sana. Neno hili limekuja kwa ufupi, lakini likufumbue kichwa, liwe ni chanzo cha wewe kushtuka kwamba kwa nini nitegemee watu wengine? Kwa nini mimi nisiwe kama mimi? Kwa nini mimi nisikae madhabahuni pa Mungu? Kwa nini mimi nisiwe kama Mungu anavyotaka niwe, sio kama mimi ninavyotaka niwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili litupe tafakari ya ndani zaidi. Tukae kwenye madhabahu tumuombe Mungu, tukae kwenye madhabahu yake tumuombe Jehova, na Jehova yetu atatulinda, atatubariki, atatufunika kwenye maisha yetu. Tutaona neema yake, tutaona upendo wake, tutapata ujasiri, ataturithisha mali zake, atatupa kila kitu, tukijua kwamba ni nini tunachokifanya na nini tunachokitumikia, tutapata kila kitu kutoka kwa Mungu. Kwa sababu ya Ayubu kumjua Mungu kulimsababishia Ayubu kudumu hata wakati wa shida chini ya mkono wa Mungu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako ambalo limepita mbele ya madhabahu yako. Roho yako Mtakatifu peke yako ndio anaweza akatufundisha hili neno. Ninaomba Jehova, shughulika na mioyo ya baba yule, shughulika na moyo wa mama yule, kijana yule, binti yule, katika jina lako Yesu Kristo. Neema ipitayo neema zote ikachukue nafasi kwa ajili ya kulistawisha neno hili Bwana, lionekane kuwa na ubora, litustahimilishe tunapopita kwenye majaribu. Mungu, tusikuone kwamba haupo. Ni wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ndiye Mungu uliyetembea na Ibrahim, ndiye Mungu uliyetembea na Isaka, ukatembea na Yakobo, Mungu ukatembea na Yusufu, ukatembea na Musa, hata kwenye jangwa miaka 400. Tunaomba Roho kwa Mtakatifu asitupungukie katika jina lako Yesu Kristo. Ngome za shetani ambazo Mungu zimejengeka kwenye mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo zikanyamazishwe kimya, zisipate nafasi kwa jina lako Yesu Kristo. E Bwana, ngome zikabomoke kama zilivyobomoka ngome za Yeriko katikati ya moyo wa kijana yule, binti yule, mama yule na baba yule, kwa jina lako Yesu Kristo. Achilia neema yako, achilia uwezo wako, achilia mamlaka yako Bwana, yakatawale kwenye maisha yetu, yakatawale kwenye kazi zetu, yakatawale kwenye uchumi wetu. E Bwana, watesi wetu ambao Mungu hawataki kuona tunafurahi, E Yehova, kasimame kabisa kwenye kazi zetu, kasimame kwenye biashara zetu Bwana, kwenye biashara ya kijana yule, baba yule, mama yule, kijana yule, katika jina lako Yesu Kristo. Mapepo na majini, nguvu zilizoachiliwa za magonjwa, e Bwana, zikanyamaziwe kimya, zisipate nafasi wala kibali. Uwezo wako na moto lao ukatembee kwenye uchumi wetu, ukatembee kwenye familia zetu, katika jina lako Yesu Kristo. Madhabahu ambazo zimeendelea kukandamiza maisha yetu zikanyamazishwe kimya kwa damu iliyomwagika pale msalabani, katika jina la Yesu Kristo. Uwezo na nguvu na utukufu na viachilia mikononi mwako, nikiomba Mungu hayo tunakushukuru, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.